Baada ya kaunti hii kuwa ya tatu baada ya Kisumu na ile ya Nyamira kuzindua sheria kamili za kumtetea mtoto katika hafla ya kuadhimisha mtoto wa kike duniani. Katika hafla ya leo inayofanyika kwa mujibu wa kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ya kitaifa likiwemo AIDS Healthcare Foundation, hii leo mapema kutoa hamasa na uhamasisho kwa mtoto wa kike kuhusiana na umuhimu wa uongozi na kuwakuza kwa afya njema. Kwa hafla hii mtazamaji, kwa sasa hafla hii inaendelea katika kaunti ndogo ya Kabondo, eneo la Umiro. Kwa sasa tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Kombo Alfayo akitujuza kinachoendelea huko. Alfayo?
Naam, asante sana Ruga Ival na kupata vyema kabisa kutoka kaunti hii ya Homa Bay, hasa eneo bunge hili la Kabondo Kasipul. Ukitazama nyuma yangu ni kwa kweli watoto wa kike wameweza kujitokeza kwa wengi siku hii ya mtoto wa kike dunia nzima wakiadhimisha siku hii, hasa wanapata uhamasisho kuhusiana na swala zima la siku hii kuhusiana na uongozi wa mtoto wa kike. Lakini nami hapa niko na baadhi tu ya watoto wa kike ambao wamejitokeza miongoni tu ya wale ambao watakuwa wanazungumza kutoka shule ile ya msingi chekechea na wale hadi chuo kikuu kutoka eneo hili la Homa Bay. Pia naweza kukaribisha muweze kufika hapa, mtueleze hasa siku hii ya leo ikiwa ni siku ya mtoto wa kike. Wewe kama mtoto wa kike unajisije kuhusiana na siku hii?
Kwa majina naitwa Vera, kama mtoto wa kike. Today I'm so happy. I'm so happy for the organizers for organizing this event. I'm a beneficiary of AIDS Healthcare Foundation on the AYP program, and I'm so happy today we are able to showcase our skills. Today we are able to we make beadworks and on prevention, HIV management, and as a girl, today I'm so happy and I can say thank you for our organizers. Homa Bay being the leading county where women are given chances, we hope the same happens in other counties now that we have 5 women representative and our governor is also a female. Today as a girl child, I'm so proud and I'm so happy for this day.
Naam, asante sana. Pia tuzopata pia mmoja wa wasimamizi hapo, tueleze wewe siku hii ya leo umuhimu wa siku hii kwa kifupi tu.
My name is Penina Mauda. I work with AIDS Healthcare Foundation in Homa Bay. Today is a very important day for us. As AHF, we are partnering with other stakeholders in Homa Bay County. We are offering HIV testing, HIV prevention messages, HIV condom distribution. We also screening STIs and cancers. This is just to reassure the country and other stakeholders at large that we are very committed to ensuring our young girls access healthcare easily.
Naam, asante. Pia tuzopata pia vile shikadau mwingine atueleze wewe kwa kifupi tu, je, unahisije kuhusiana na siku hii?
Thank you very much. I'm Umuga Julius from CRS. Today's occasion addresses issues affecting girls, and especially Homa Bay, where we have triple threat. We expect the girls to ask the government to commit on areas that they're going to, how they're going to tackle the triple threat that is affecting the girls in this county.
Naam, pengine uweze kutueleza takwimu zikoje kuhusiana na dhuluma za watoto wa kike hasa katika kaunti hii ya Homa Bay na eneo zima hili.
Thank you so much. My name is Saidi Ban, the Sub-County Children Officer at Rachuonyo South. Today we are here to celebrate or commemorate the Day of a Girl in the International Day of Girl Child, so that we can also join other world in celebrating our girls. In our county, as Homa Bay County, we are seeing a little bit a decrease in the number of abuses of our girls as compared to other years. So today we are here to celebrate what other partners are also doing to help this county to have a place where our girls can enjoy their responsibility and also their rights. Thank you.
Naam, asante sana Ruga Ival. Nikiweza tu kukukumbusha ni kwamba kaunti hii ya Homa Bay ndio kaunti ambayo inaongoza kwa wawakilishi wale ambao ni katika bunge la kitaifa wa kike, na vile vile gavana wao pia vile vile ni wa kike, ikiwa kwamba muda usio mchache gavana wa kaunti hii anatarajiwa kufika, ndiye mgeni wa heshima katika hafla hii ya siku ya leo. Kumbuka kwamba mtazamaji wetu asiweze kubanduka, ni kwamba ni taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea katika habari zetu za hapo baadaye. Kwa hivyo ni swala ambalo tulikuwa tunafuatilia kwa kina ili kukumfahamisha mtazamaji wetu. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo.